Yaani Peresu Peresu ishafanya kazi. Niliwaambia haiwezi kutoka Katari, ikaja airport imeshuka Tanzania. Tumeipokea airport kuileta Arusha kwa sababu ya Alimama. Afu leo imponye mtu inakuwa masiara mzee. Huyu ni Alimama. Ndio maana jana nikamwonyesha Kerubu, nikamwambia kama mke wangu nyumbani. Na hiyo Peresu Peresu huwa hainaga papara mzee. Peresu ni kitu cha kumwangalia binadamu mwenzio jinsi anavyocheza. Kwa hiyo Mandonga katengeneza akili mpya. Wengi walikuwa wanajua Mandonga ni mtu wa kurukaruka, anacheza na washabiki. Mandonga sasa hivi ni mtu wa kutuliza discipline. Wewe piga jebu inakupokea. Ila angalia nini kinatokea.
Amesema yuko tayari kurudiana hata kesho.
Bwana sio huyo tu. Saidi Mbela yuko huko anauza chipsi. Mpaka leo naongea kauli hiyo. Ila mimi kazi yangu akirudia ni kuwaua. Kwa sababu watakutana na ngumi mpya ambayo yenye gharama kubwa, imetoka Urusi, imetoka Vietnam.
Majaji amembeba kwa sababu yeye amescore round mbili, mimi nikascore round mbili. Mimi nimescore round ya kwanza nikascore na round ya nne. Na yeye amescore round ya pili na round ya tatu. Lakini hii picha nilishaiona mimi tangu jana. Nilishaiona. Kwa sababu jana nilikuwa na round sita akavunja. Jana mimi amenipiga ngumi mbele ya waandishi wa habari. Wamekaa kimya wala hakuna authority iliyochukuliwa. Kwa hiyo nilijua kabisa linachofuata hapa, nikimaliza naye round huyu lazima nilikuwa apewe. Kitu ambacho nilikuwa nalitambua hilo. Kabeba kwa nani ambaye hajaona? Na mimi nilitambua kama akimaliza round, nikimaliza naye round lazima apewe. Ndio maana nilikuwa
Alibaba, umepoteza pambano siku hii ya leo, pengine unadhani sababu ni ipi?
hamna cha sababu nini, bahati ya mkenge wake tu kaokota jembe kwenye dodo basi kapewa. Viongozi wa ngumi wanambeba huyo.
Umepoteza na ulikuwa unaonekana kabisa umedondoka takribani mara mbili, mashabiki wameona.
Hapana,